Shambulizi hili lilifanywa muda mfupi baada ya zana za vita kunaswa na serikali ya Australia. Zana hizo zinaaminika kuwa zilikuwa zinasafirishwa Somalia. Inasemekana kuwa Al-Shabaab walikuwa wanapanga uvamizi dhidi ya wanajeshi wa AMISOM pamoja na wanajeshi wa Marekani walio na makao yao katika nchi za Afrika Mashariki.
The removal of those terrorist fighters degrades Al-Shabaab's ability to meet the group's objectives in Somalia, including recruiting new members, establishing bases, and planning attacks on U.S. and AMISOM forces.
Hata hivyo, juhudi zao ziligonga mwamba baada ya wengi wao kuuawa muda mfupi baada ya mazoezi. Wanajeshi wa Marekani walivamia kambi la kundi hili lililo maili 120 kaskazini mwa Mogadishu likitumia ndege za vita na kulipua mabomu hewani. Al-Shabaab wamekuwa wakifanya mashambulizi katika nchi za Somalia na Kenya, huku shambulizi lao la majuzi katika kambi ya wanajeshi la El Ade likipelekea vifo vya wanajeshi ambao idadi yao haijabainika. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.